Leo nataka nikupe moja ya siri ambayo itakusaidia sana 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 kujua pengine familia yako inaweza kuwa inapitia hii hali. Sawa eh? Lakini bara la Afrika, moja ya sababu ya kwa nini ni maskini sio kwa sababu watu hawafanyi kazi, ila ni kwa sababu ya miungu au mizimu. Mizimu huwa inamzuia Mungu kuweza kufanya kile ambacho anataka kufanya, kwa sababu mizimu ikishakuwa na uhalali au miungu ikishakuwa na uhalali, maana yake ni nini? Mungu hana cha kufanya. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya uhalali. Yes, mizimu ikishakuwa na uhalali, maana yake Mungu hawezi kufanya chochote. Familia nyingi ambazo utakuta labda kuna umaskini mwendelezo, ukifuatilia vizuri utagundua kwa sababu ni kwamba wameamua kutoabudu miungu, lakini hawajajua namna ya kujitenga na miungu. Na hili ndo tatizo la Waafrika wengi. Hata Tanzania hapa, ukiwaambia watu kuhusu miungu wanakukatalia, wanakwambia haipo. Mimi nimefanya huduma, miungu ina manifest, inajidhihirisha yenyewe. Unajua haya mambo ya kiroho hayahitaji mbwembwe, hayahitaji maneno, yanahitaji matendo. Yes. Haleluya. Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani hii mizimu inaweza ikaleta umaskini. Na nitakuonyesha kwenye Biblia ni wapi hii mizimu ilileta umaskini. Haleluya. Lazima hili jambo likusaidie wewe kutoka huko, na utagundua tu, utakuta ndugu zako karibu wote ni maskini. Ukishaona hivyo ujue kuna shida. Ukisoma maandiko vizuri kwenye Warumi 6 kuanzia 14 inasema, Warumi 6:14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia huyu Gideon sasa, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Ngoja nikwambie, huyu Gideoni alikuwa kwenye kabila linaitwa Manase, na hili kabila la Manase lilikuwa moja ya makabila maskini. Yaani kwenye makabila matatu huwezi ukalitoa. Amina. Na hili kabila la Manase ni moja ya makabila ambayo yalikuwa chini ya miungu. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba asili ya miungu ya kabila la Manase ilikuwa ni miungu ya Misri. Haleluya. Kwa sababu ipi? Ili ujue huyu Gideoni alikuwa kwenye kabila la umaskini ulikuwa unawasumbua kwao, na ule umaskini ulikuwa unatokana na miungu. Lazima ujue kwanza hata baba yake alikuwa anaabudu miungu, lakini kabila la Manase asili yake baba yao Manase alikuwa chini ya miungu ya Misri. Nitakuonyesha. Okay? Ukitaka kujua umaskini ulisababishwa pia na miungu, ngoja nikusomee kwenye hapa hapa Warumi 6, Waamuzi 6:25. Waamuzi 6:25. Baba yake Gideoni alikuwa anaabudu miungu. Na ilikuwa kawaida, kwa sababu ukiendelea kusoma utagundua watu walikuwa wanapita njiani wanashangilia. Maana yake yani ilifika wakati hawa jamaa walikuwa wanafurahia ile miungu kuiona, wanapita wanainama. Waamuzi 6:25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo. Alikuwa anaabudu mungu mke Ashera, alikuwa anaabudu na miungu ya Baali, baba yake huyo. Na baada ya kuwa ameangusha zile madhabahu, unajua kilichotokea nini? Iliinuka vita, wanataka wampige. Maanake wale jamaa walikuwa wameshaharibiwa. Waisraeli kipindi hicho walikuwa wameshaharibiwa. Maanake walikuwa wanaabudu miungu. Wakapitia hali mbaya ya umaskini. Na umeona Gideon mwenyewe anasema jamii yao ni maskini zaidi. Ilisababishwa na nini? Baba mtu kama alikuwa anaabudu miungu, babu yake ndo alirithi huko. Hawezi tu akaanza kuabudu miungu. Sasa ngoja nikuonyeshe huyu Manase ambao ndo kabila la Gideoni, baba ya kabila la Manase. Kumbuka ukisikia wanajiita wa Manase, manake baba yao ni nani? Manase. Huyu Manase alikuwa mtoto wa Yusufu. Huyu Manase alizaliwa Misri chini ya mwanamke Misri, ambaye huyo mwanamke baba yake alikuwa kuhani wa miungu jua.
Yaani maana yake ni nini? Yusufu alienda kujichukulia mwanamke kwenye familia ambayo walikuwa wanaabudu miungu wazi wazi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Na nikikusomea tu kwenye maandiko 41:50 kuna kitu utaelewa hapa. Inasema kabla ya kuja miaka ya njaa, tuanze Mwanzo 41:50, okay? Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenat binti Potifera kuhani wa Oni alimzaliwa. Huyu kuhani wa Oni, kwa Oni ni mji ambao ndo walikuwa wanaabudu nini? Jua. Okay? Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase. Maana huyu Manase alizaliwa kwenye familia ya miungu ya Misri. Ile miungu haiondoki, haikutoka. Ile miungu iliendelea kumfuatilia. Ndio maana kwenye kitabu cha Wafalme kuna mtu alikuja akajichanganya, akamuita mtoto wake Manase. Yule mfalme Manase ndo alifanya machukizo ya ajabu. Alafu kitaka kujua jina lina nguvu, akaja akaanza kuabudu kile kile alichokuwa anaabudu mama yake na Manase. Ndio maana tunakuja kuwaona hawa Manase wanakuja kuwa maskini. Kwa sababu gani? Wana miungu ya Misri lakini wanasema wanamwabudu Mungu wa Israeli. Wana miungu ya Misri lakini wanasema wanamwabudu Mungu wa Israeli. Ndio maana ni moja ya makabila maskini zaidi. Yalikuwa makabila maskini zaidi kwa Israeli. Kwa sababu ipi? Miungu ilikuwa ina demand waiabudu ili iwape wanachokitaka. Lakini wao wanasema tunamtaka Mungu, na walikuwa sahihi, lakini shida ilikuwa hawajui kama kuna uhalali wa miungu. Ndivyo ilivyo hata leo kwa Wakristo wengi. Ni kweli umeokoka, lakini je, umetengwa na mizimu? Ukitaka kujua, usiwaze sana, nitajuaje? Ukiona unaota ndoto za mtu aliyekufa, baba yako, babu yako, wanakutokea kwenye ndoto. Kuna wengine mtaota nyoka amekaa na wewe umepiga picha na nyoka, nyoka yuko pembeni amekaa kama mwenzako. Maana yake ni kwamba waliabudu mizimu ya nyoka. Yes. Kuna wale ambao hadi leo wanaabudu hiyo mizimu ya nyoka. Na wengine hata sio ukoo, wengine walijichanganya tu. Umesikia pale wanapelekaga nyama na nini, alafu wanafunguliwa biashara na wewe unaenda kwenye yako kajumba kwamba kuna nyoka unapeleka. Tayari ushajifungamanisha kwa sababu ile ni sadaka. Umeshaingia agano na huyo nyoka ambao ni mzimu. Maana yake utaanza kupigwa mapigo ya ajabu na hautaamini, kwa sababu ataanza kudemand umwabudu kila siku, uonyeshe ibada. Maana yake hata matendo yako yawe ya giza hivyo hivyo. Haleluya. Na hapo ndo utaanza kuambiwa, ukienda kwa mganga atakwambia ulienda sehemu fulani, inabidi kila mwezi huo unachinja, unapeleka, unachinja, unapeleka. Tayari ushaingizwa kwenye maagano ya ajabu. Lazima ukutane na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuita akufungue. Haleluya. Wachungaji wengi, watumishi wengi, mapadri, maaskofu wanapaswa wajue haya mambo ili wawasaidie watu wao, na wanapaswa wajue huu kweli uliopo. Haleluya. Hiki kitu kitakusaidia sana. Kitu hiki kitakusaidia. Moja ya mahali ambapo mizimu imeshika ni kwenye uchumi, ni kwenye uchumi. Ndio maana taifa, ndio maana Afrika wanafanya sana kazi lakini maskini. Unajua moja ya kitu ambacho Nyerere alikisema kwenye taifa hiki, moja ya janga ni umaskini. Umaskini wa Tanzania ni kitu cha kiroho. Ndio maana kuna roho ya umaskini. Roho ya umaskini mara nyingi ina backup ya mizimu. Ukitaka kujua unafuatiliwa na roho za mizimu, unaanzisha biashara inaenda juu, inafika mahali inarudi chini po. Unaanza upya tena unaenda juu. Maana yake imesema sawa sawa na Ayubu 38:11, utafika mpaka hapa lakini hautapita. Ndio kazi ya mizimu. Mizimu ina kazi ya kuweka mipaka. Mipaka. Ndio maana lazima uwe mtu ambaye unajua kuomba kinyume na mipaka yoyote kwenye ulimwengu wa roho. Ondoa vizuizi, kila mistari iliyowekwa mbele yako na ingoa hiyo mistari, ng'oka kwa jina la Yesu. Umenielewa? Yes. Hiki kitu kikusaidie kuelewa.
Ukiona kwenye jambo lolote unaenda, unafika, mizimu ina kazi moja ya tabia ya mizimu inawekaga mipaka, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye ndoa, iwe popote. Ukishaona hivyo, kwa sababu mizimu inajinyambuliaga, yani inanyamburika. Inaweza ikashika ndoa, inaweza ikashika kwa mfano wadada wengi ambao mimi nimefanya huduma wanazuiwa kwenye uzao. Umeelewa? Kwenye uzao. Wanazuiwa kwenye uzao. Haleluya. Mwingine akashikiliwa kwenye kazi. Mfano kuna dada mmoja alinitafuta, ana masters, bosi wake ana diploma na hamtaki. Yuko ofisini, wanakaa vikao, halipwi hata senti. Haleluya. Huyu dada alitutafuta kipindi ambacho hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa anatakiwa kuondoka pale ofisini, sio ahamishiwe aende wapi, bosi wake hamtaki. Lakini Mungu ni mwema. Na huyu dada baada ya kufanya ikalipuka, babu yake sasa anaitwa nani huko, mizimu ya ukoo ikainuka. Ikasema kwanza, kwa nini amesoma? Hatutaki asome. Nikaja kumuuliza kuhusu, akasema ni kweli na jina lake ndo hilo. Alafu akaanza kunipa story ya ndugu zake wanasoma, wanafika hapa, anaacha tu kazi bila sababu yoyote, wanaacha tu kazi, wanaacha tu kazi. Alafu mizimu inasema kwetu sisi hakuna padri. Ndo huyu dada alikuwa anasema hivyo. Maana yake anataka uwe maskini, msiende sehemu yoyote. Umaskini umekaa. Haleluya. Na umaskini kumbuka una viwango. Unaweza kuwa unajiona tajiri, kumbe ulitakiwa uwe mara 10 ya hapo. Na mizimu tu imeamua kusema mwisho hapa, na wewe unajiona tajiri. Haleluya. Mtu yoyote ambaye alikuwa anazuiwa na mizimu huwa akifunguliwa huwa anastawi as long as ana mahusiano na Mungu. Tena sio kawaida. Nadhani Mungu moja ya kitu ambacho akikaa anasikitika, anapoangalia watoto wangu anasema hawana maarifa ya mizimu, hawajui hili jambo. Na hata watumishi wangu ambao nimewapanda na wao wanapinga maarifa, hawasomi neno, hawaniulizi. Haleluya. Mimi naomba nikuache hapa. Nadhani umenielewa sana. Karibu sana kwenye madhabahu ya Biblia Times 06 27 94 54 34. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikutakie siku njema.